Afro Black Radio, Afrocentric Narratives. Karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa tamthilia Kigogo. Tatu, maudhui ya nafsi ya mwanamke. Sudi anapochonga kinyago cha shujaa mwanamke, Kenga anamwambia Sagamoyo haijawahi kuwa na shujaa mwanamke. Katika historia ya Sagamoyo, wanawake wametengwa katika uongozi. Ukurasa wa 10. Kenga anasema kinyago hicho hakitanunuliwa na afadhali achonge kinyago cha Ngao. Wanawake wamesawiriwa kuwa hawara. Sudi anapokataa kuchonga kinyago, Kenga anamwambia kuwa amelishwa kiapo na hawara wake. Ukurasa wa 12. Wanawake hutumiwa kama pambo katika jamii ya Sagamoyo. Majoka anamwambia Ashua kuwa nikufanishe na nini? Urembo wako hauna mfano ya Ashua. Ukurasa wa 20. Majoka anamshauri Ashua atumie urembo wake kwa kuwa ni wa muda. Ukurasa wa 25. Husda anakiri kuwa mwanamke ni pambo mbele ya mwanamme. Ukurasa wa 67. Wanawake wamesawiriwa kuwa wenye maringo. Majoka anadai kuwa Ashua alikataa kazi ya ualimu kwa sababu ya maringo. Ukurasa wa 25. Wanawake wanadharauliwa. Majoka anawadharau Ashua na Husda kwa kusema kuwa wanawake ni wanawake tu, si kitu mbele yake. Ukurasa wa 26. Adui wa mwanamke ni mwanamke. Husda anamuita Ashua mdaku, kimada wa kuwinda wanaume wa watu. Hali halisi ni kuwa Ashua hana nia hii. Majoka anamweleza Sudi kuwa mkewe Ashua hajui maana ya ndoa. Anasema kazi yake ni kuzurura zurura. Wanawake hulaumiwa. Mwanamke amedharauliwa. Mvamizi anamkanya Tunu aache kunyemelea wanaume wa watu. Ngurumo anamdharau Tunu kwa kuwa ni mwanamke. Anaposema soko lifunguliwe, Ngurumo anamdharau na kumuuliza yeye ni nani Sagamoyo. Wanawake hawatambuliwi. Mwanamke katika jamii ya Sagamoyo ni kuolewa na kumtumikia mwanamme. Wimbo wa Ngurumo kwa Tunu unamshauri aolewe kwa sababu kwa kuwa ana elimu asije akazeekea nyumbani kwao. Wanawake wamechukuliwa kuwa dhaifu, kwamba hawawezi kuongoza. Majoka anasema hawezi kuaibishwa na mwanamke. Ukurasa wa 90. Hata hivyo, wanawake ni wasomi. Ashua ana shahada ya ualimu. Wanawake wanajipigania kujikomboa. Tunu anakataa kuozwa kwa Ngao Junior na kujitetea kuwa anaweza kusubiri aolewe na mume ampendaye. Ukurasa wa 42. Mamake Tunu anajifunga kibwebwe baada ya kifo cha babake ili Majoka agharamie masomo ya Tunu. Wanawake ni wana mapinduzi na viongozi bora. Tunu anaongoza mapinduzi ili kuleta haki Sagamoyo. Maudhui ya 4: migomo au maandamano. Wauguzi Sagamoyo wanaandamana. Walimu Sagamoyo wanagoma wakiwa likizoni. Kiwandani Majoka and Majoka Company anapofanya kazi City, watu wanagoma, vijana watano wanauliwa. Wachuuzi sokoni wanaandamana, wengine wanaumizwa. Wanaandamana kwa sababu ya soko kufungwa. Wanaume Sagamoyo ni kukimbizana na waandamanaji. Waandamanaji huandamana kila siku Kuna picha za waandamanaji gazetini kila siku. Habari gazetini zinaonyesha kuwa Tunu ameongoza maandamano na anaandamana na wanaojiita wanaharakati. Ukurasa wa 32. Tunu anawahutubia wanahabari na kusema kuwa pesa za kusafisha soko zimevujwa na soko kufungwa badala ya kusafishwa. Ukurasa wa 33. Kenga anamshauri Majoka ayapuuze maandamano yanayoendelea. Ukurasa wa 34. Kuna habari kwenye mtandao wa kijamii kuhusu maandamano. Watu wengi wanaandamana sokoni wakiongozwa na Sudi. Maandamano yanazidi kuharibia sherehe ya uhuru. Maudhui ya tano: matumizi mabaya ya vyombo vya dola. Majoka anatumia polisi kuwatawanya waandamanaji na kuwaumiza wapinzani wake. Tunu anaumizwa mguu. Runinga ya Mzalendo haina maisha Sagamoyo kwa sababu ya kupeperusha habari za maandamano. Majoka anaamua kufunga vituo vyote vya habari na kibakie kituo kimoja tu. Kenga anamshauri Majoka waichukulie hatua runinga ya Mzalendo kwa kuwa yeye haipendi. Majoka anatumia vyombo vya habari kuimba nyimbo za kizalendo ili kumsifu yeye. Vyombo vya habari hueneza propaganda. Kuna habari katika vyombo vya habari kuwa Tunu hawezi kupigania haki za wanasagamoyo kwa kuwa amelemazwa mguu. Ungana nasi kwenye sehemu nyingine ya maudhui yaliyotumika katika Kigogo. Na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki. Endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huu na pia kusikiza vipindi vingine murua kupitia Afro Black Radio katika Spotify.